Ukanda wa kule. Alafu Simba naye complain yake naielewa, siku zilizopo in distance, lakini pia anachokipigania. Kuna ubingwa hapo unazungumzika ujue. Kwa anaanza kuona kama hizi mechi ambazo nitakuwa nacheza kila baada ya saa 72 sitokuwa nazicheza eneo moja tena, manake nitalazimika kutoka. Akishacheza leo hiyo ya Mashujaa, manake inayofuata ndio ya KMC, sio? Inabidi sijui ni KMC au ni JKT. JKT itabidi atoke. Mnasema itapigwa Mkwakwani, aende Tanga. Akienda Tanga manake kama seme kama akienda Tanga manake hatokaa pale.
Haijakuwa confirmed lakini tetesi zinasema hivyo.
Akimaliza pale mechi itabidi arudi hapa, ili atoke hapa aende Tabora. Atoke Tabora alafu aje ana mechi 4 kucheza na nani?
Anarudi Dar es Salaam tena.
Mechi yake ya mwisho ana mechi 4.
Hapa
Pamba.
Baada ya KMC hapa atakwenda kimataifa ndo arudiane na Pamba.
Pamba. Hamna kimataifa.
Yes, wanacheza Mei 1, Mei 11.
Mechi ya finali ni Mei 17.
hapana, hapana, ni hivi.
Mei 17 mechi mkondo wa kwanza
Kwanza ndio. Kwa hiyo baada ya mchezo huu wa KMC atakuwa kwenye maandalizi ya kuelekea katika mchezo ule.
Anatakiwa kucheza anacheza tarehe 2, anacheza tarehe 5, anacheza tarehe 8, anacheza tarehe 11,
Sio kwamba kuna mchezo katikati, hapana, kuna mchezo katikati.
Ndio.
alafu ndo
Tarehe 14
Baada hapo tarehe 11 ndio atakuwa dhidi ya KMC kanda ya Ziwa.
sawa, akitoka kanda ya Ziwa dhidi ya KMC anarudi Dar es Salaam dhidi ya Singida Black Stars hapa,
Pamba.
ambayo ni tarehe ngapi?
ambao ni tarehe 14, siku tatu hizo. Hii hapa
Mchezo wake wa mwisho tarehe 11 jamani.
Yes.
KMC si tarehe 11.
Yeah.
Ndio, baada hapo anaenda Berkane.
Anaenda Morocco.
Yes.
Kina maana hii mechi ya nani
Ya Singida.
ya Singida itaahirishwa kama ataondoka.
Hamna solution sasa,
Pamoja na
Tarehe 8, okay, mmeiruka mechi ya tarehe 8 dhidi ya Pamba.
sasa
Yaani hiyo ratiba tumekuja mpaka tarehe 11.
Si ndio? Nilikuwa nazungumzia, tulikuwa tunataja mechi 4 ambazo anacheza. Yes, tarehe 2 ndio hiyo na Mashujaa kesho.
kesho.
Kesho
Tarehe 5 anacheza dhidi ya JKT ambayo ndio hiyo bado haieleweki kama itakuwa ni sijui hapa kwao au Tanga.
Na ndio tukatia bakaa kwamba huenda kaenda Tanga, baada hapo atarudi Dar es Salaam ndio hiyo dhidi ya Pamba.
Hebu ngoja kwanza, subiri. JKT ndio yuko nyumbani.
Yes.
unacheka nini?
Aendelea kutaja hiyo ratiba.
Sawa. JKT yuko nyumbani.
Kwa hadi JKT ndio ambayo kiratiba yuko nyumbani, lakini mechi bado haijaeleweka itachezwa wapi.
Yes.
Sasa kinachoelezwa ni kwamba uwanja wa Isamuhyo unafanyiwa marekebisho kwenye masuala ya mikondo ya maji something. Kwa hiyo sasa sijajua kama itakuwa tayari by the time ama vipi.
Okay, yeah. Okay.
Kwa kama utakuwa hujakamilika by the time, kuna fununu ya kwenda Tanga.
Manake itabidi aende Tanga.
Vyanzo vinasema mechi iko Tanga.
Okay. Okay.
Vyanzo vya uhakika vya Anwar Binde.
Kwa hiyo hapo kuna Mashujaa tarehe 2, tarehe 5 alafu JKT, alafu tarehe 8
JKT tarehe 8 ya Pamba hapa.
Baba
Pamba, alafu tarehe 11 ni KMC ambayo iko
KMC.
KMC Tabora hiyo.
Tabora.
Tabora.
Na kama angerudi alikuwa anakutana na Singida Black Stars.
Sawa.
Tabora, lakini si kuna uwanja wa ndege? Ah. Sawa.
Oh, nafikiri kwa unajua kila kitu kina yani mazingira yenyewe yanalazimisha hivyo.
Tanga sio mbali.
Unajua kwa mfano Ahmed Abdalla mara nyingi huwa hapendagi kusema wenzetu. Yani sio wenzetu kwa sababu ametuzidi sana, afu nasemaje wenzetu ambao wameendelea huko kwa sababu ya miundombinu na kila kitu, kuna vitu ambavyo huwa wanavimudu vizuri sana.
Yeah.
Kwa sisi huku barani Afrika, kwa bahati mbaya sana miundombinu, kila kitu, mambo ya logistic, yani ni vinatusumbua. Nafikiri hii kwa Simba sio mara ya kwanza. Kuna kipindi pia waliwahi kukutana nayo hii, wakaanza kucheza mechi za ligi back to back, back to back. Ndio sometimes mafanikio unaenda kulipa gharama kubwa. Yani kufika wao mpaka finali ndo gharama ambayo wanailipa. Kwa sababu mechi itabidi zichezwe, utafanyaje sana, ligi inabidi ifike tamati. Yani vinginevyo tukisema labda mechi zao tuendelee kuzisuspend hivi, maana yake ligi itabidi tufika mpaka Juni huko na ushee. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Kwa hiyo ndio namna yenyewe sasa hakuna choice. Mi binafsi nitataka kuwaelewa benchi la ufundi, nataka kuwaelewa wachezaji, especially wachezaji. Sio robots wale, human being. Kwa hiyo lazima kuwe na gap la kupumzika. Lakini kwa bahati mbaya hata uwaulize wenyewe wachezaji au kwa mfano au Simba wenyewe, tupeni solution.
Yeah.
Tupeni solution sasa. Yaani, kwa mfano tufanyaje kwenye hizo mechi zenu ili tumalize ligi kwa wakati? Kwa sababu hata kwenye mpira labda bodi ya ligi au nini hawawezi kuwalaumu nyinyi Simba kwa mafanikio yenu kwenye CAF Confederation kufika mpaka finali.
Kwanza wanayapenda kwa sababu kuna commission wanapata.
Lakini pia at the same time huku kuna ligi pia ambayo kuna timu zingine tena 15.
Inabidi hiyo ligi pia ichezwe iishe.
Na ninachokiona George, samani hapo hapo, hii ligi kuisha tarehe 25 tena ngumu.
Kwa sababu Simba ndo mchezo wao wa finali tena marudiano
Kisha kwa kuna kipengele.
Yani kesi ishakuwa ngumu kwa sababu kabla tu ya huko tarehe 25, si tarehe 27, tarehe 17 anacheza mechi ya mkondo wa kwanza.
huko tarehe 25.
Hapo mechi yake ya mwisho kaekewa tarehe 11. Maanake mechi yake ya tarehe 14 imesimama.
Simba overall kabakiza mechi ngapi?
Ana mechi za kutosha kama
Zinafika hata 7, 8.
8.
Nane.
Kwa hiyo kabla hajaenda kucheza mkondo wa kwanza atakuwa ameshazipiga 4.
Wakati wenzake wamebakisha 4. 4.
Kwa hiyo zitakuwa zimebaki 4 zingine.
Hapa ambayo sasa ndo iko na wengine. Si ndio? Ambayo ndo anakuwa sawa sasa na wengine.
Na kwa hiyo kabla hajaenda kucheza mkondo wa kwanza atakuwa tayari amesha equalize na wengine.
Yes.
Ili akitoka kwenye ile mkondo wa kwanza ligi nzima wote watakuwa wamebakiza 4 4.
4 ya.
Nane hapo, nane mkumbuke na nani hapo?
Na TBD.
Na
Sisi tunapanga tu idadi ya mechi zilizobaki ili zitimie 30.
Yeah. Yeah, sasa hapo
Sio kwamba kuna watu wameshacheza mechi 27.
wapo ambao wamebakisha 3.
tatu, yes.
Sasa yule si anahesabiwa 4 kwa sababu ya mchezo uliokufa, ule ambao unatakiwa kupangiwa tarehe.
Sasa hawezi kuwa iko. Haujafa huo mchezo wenyewe wamesema wataupangia tarehe.
Ndio.
Ngoja kwanza, hiyo itakuwa debate nyingine. Si tuhesabu tu mpaka mechi 30 kwanza ziishe.
Yes, mpaka kwa hiyo
Kwamba sasa zinakuwa ni tatu tatu, sio nne tena.
Zitakuwa tatu tatu, lakini yeye na Yanga zitakuwa 4.
zitakuwa 4.
Hapo sawa.
Sasa hapo hapo manake yeye mechi yake tarehe 11 mechi yake ya mwisho. Kwa manake mechi yake ya tarehe 14 haipo. Sawa, mechi dhidi ya Singida.
Ya Singida. Kwa hiyo inapigwa kalenda.
Na haipo sio kwa sababu ratiba isingeweza kuruhusu. Kwa sababu tunaona unaweza ukacheza mechi tarehe 14 kama mechi yako tarehe 17 kule. Kwa wenzetu, kwa hao ambao tunasema wenzetu Yeah,
Si ndio maana nimesema miundombinu hiyo.
Na at least ingekuwa inaanzia nyumbani.
Kwa sisi huku barani Afrika
Yeah, ndio maana nikakwambia awe hata ingekuwa inaanzia
Ingekuwa rahisi.
hata ingekuwa inaanzia nyumbani, sisi miundombinu yetu yani jinsi ilivyo na mama.
nyumbani. Kilio cha kwanza hapo kingekuwa ni kwamba mtu anaenda kucheza fainali, wewe
Muda.
Kimataifa.
unampa mechi siku 3 kabla ya
Unamtaka nini?
Kwamba jiandae.
kwa kuna mambo mengi yangekuwa yanaendelea hapo. Sasa that means panapoelekea hapa manake lazima ligi itasimama kwa ujumla.
Hivi coach, muda sahihi wa kuandaa mechi ni muda gani?
Yesu huwa anasemaga 72 hours, 3 days.
Zinatosha.
Inatosha kuandaa mechi. Kwa hiyo ingewezekana kucheza na fainali ikacheza.
Asa ndio maana anasemaje? Yaani wajua kila kitu lazima kiende na muktadha. Yaani kwamba lazima pia uangalie na mazingira yanayokuzunguka yanaruhusu.
Na mimi naongelea labda ingekuwa fainali.
Kila kitu kingekuwa fine.
Yes.
Au sema kama fainali
Sema
Fainali ya kwanza inaanzia.
ingekuwa mkondo wa kwanza.
ichukulie labda mazingira yangekuwa yanaturuhusu then fine, lakini mazingira jinsi ya unajua hata mimi mwenyewe zamani nilikuwa kwenye huo mkumbo wa kufananisha vitu vya Ulaya na barani Afrika, sio Tanzania tu, Afrika kiujumla. Na ndio maana mpaka sasa hivi hata sisi kwenye finali yetu ya Champions League na Confederation tuna mechi za home and away. Yaani watu wengine wakisikia mpaka sasa hizi kuna watu ambao huwa wana mashabiki wa complain, kwa nini finali mbili? Lakini mazingira yetu yalivyo, ukisema finali uweke moja, watu kwenda kusafiri kwenda kwenye hiyo mechi ngumu. Kwa hiyo unakuta unajaza watu ni kwa sababu kuna mechi ya nyumbani, watu ambao wako nyumbani watakuja na watu ambao ugenini. Kwa wenzetu ni easy. Yaani kwa watu ambao wako Ulaya ni easy, lakini kwa kwetu sisi huku barani Afrika kuna vitu vingi sana bado vinatushinda.
Sasa yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya kwenye maisha ni lazima uangalie na mazingira yako. Ukitaka kukifanya kulingana na mazingira ya mtu mwingine utakwama, kwa sababu haviendani hata kidogo. Kwa hiyo kwa sisi huku ndio ilivyo, na kwa bahati mbaya Simba itabidi alipe hiyo gharama. Kwa vinginevyo ndio maana nimesema labda wenyewe labda watupe solution ambayo haitotufanya pia ligi tuisogeze sana. Yaani watupe bwana, tufanyaje sasa hizi katika hizi mechi zenu 8 zilizobaki? Tuzipange pange vipi ili muwe na unafuu? Kwa sababu hakuna, yani hata wenyewe wamewahi ku experience hii, sio mara ya kwanza.
Yeah.
Kwa yani tutafanyaje? Yani ligi ndio ilivyo. Kwa mfano kama sasa hivi hapa tayari kwa ajili ya muungano, umeona yametokea mashindano ya muungano hapa, ligi tena imesimama. Kuna kipindi tunashukuru ile ilivyokuwaga mapinduzi pia.
Chani. Mapinduzi na chani pale itakiwa sema miezi miwili.
Umeona chani imepigwa daladala, inabidi iende August. Na hapo tuongelea August, tukipeleka ligi labda mpaka Juni katikati Julai tunafanyaje?
Yo.
Hiyo AFCON yenyewe imebidi iende Disemba.
Na post
Kwa hapa katikati hapa Ulaya wenyewe sasa hizi wanakasirika kwa sababu kuna Club World Cup ambayo inaenda kuisha wiki mbili kabla ya new season haijaanza.
kwanza.
Kwa hiyo unaona hapa fixture jinsi ilivyo, kuna mashindano mengi mno sana hapa katikati.
Ngumu.
Na ukichukua ile kalenda ile uiseme uivunje vunje pale unapata tabu. Kwa hiyo Wachezaji watalipa gharama kubwa sana, yani watatumika kweli. Na hapa ndo nakuja sasa kwenye hoja kwamba je, kocha itabidi aingie riski ya kufanya rotation?